Naam, wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa upate raha ya mapenzi, basi ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kuna mbinu au kuna sababu ambazo zinapelekea mwanamke au mwanaume kukosa raha ya mapenzi wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba hizi sababu endapo ukiziepuka, basi utaweza kupata raha zaidi, lakini kama hautozifata au utoziepuka hizi sababu, basi tambua kabisa utapata maumivu au hautopata raha kabisa ya tendo la ndoa. Jambo la kwanza, kutoandaliwa vizuri. Mwanamke au mwanaume asipoandaliwa vizuri hawezi kupata raha ya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo inapelekea mwanamke au mwanaume kutopata raha zaidi au kuto kuenjoy katika swala la kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri kutambua kwamba kama utaandaliwa vizuri, basi hautopata raha ya kufanya tendo la ndoa. Au namba mbili, kutochezewa maeneo yenye muhimu yenye hisia kali. Wakati unapokuwa au unapokosa kuchezewa katika sehemu ambazo zina hisia kali, basi ni vyema zaidi kutambua kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo itakupelekea kukosa raha ya mapenzi au kukosa raha ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kujua kwamba hii ni sababu mojawapo ambayo itapelekea uweze kukosa hisia au uweze kukosa raha wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Namba tatu, kutokatikia mauno wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Hii haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume. Usipofanya au usipokatika mauno, basi fahamu kabisa huwezi kupata raha ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni mbinu mojawapo ambayo unatakiwa au ni sababu mojawapo ambayo itapelekea uweze kukosa raha ya mapenzi wakati unapokuwa unashiriki tendo la ndoa. Namba nne, kutokubali staili za utamu zaidi. Kuna staili ambazo haijalishi mwanamke, haijalishi mwanaume, huwa hawapendi kuzifanya kwa sababu ya maslahi yao wao wenyewe. Kwa hiyo usipozifanya hizi staili, basi fahamu kwamba ni sababu mojawapo ambayo itapelekea kukosa raha ya kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo ni vyema zaidi kujua kwamba hizi ndizo sababu kuu ambazo huwa zinapelekea mwanamke au mwanaume kukosa raha wakati anapokuwa anashiriki tendo la ndoa. Kwa ushauri zaidi, nitumie ujumbe wa WhatsApp kuna namba 0713728736 ili uweze kupata ushauri zaidi pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kusaidia kwa wewe uliopo katika ndoa.